Leo dhidi ya Dodoma Jiji, ngoma ipoje mzee?
Mechi ya leo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu. Ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kutokana na wachezaji wenyewe, nje ya uwanja, mashabiki, viongozi kwa ujumla. Kuna ile hali fulani hivi ya pressure ambayo ipo, lakini na imani ndani ya dakika 90 tutakuja kuona.
Ni mechi tatu sasa, si tu Young Africans kukosa matokeo bali hata goli limeweza kukosekana, na leo wapo katika uwanja tofauti na uwanja ambao umezoeleka kwa Mkapa. Hali ya mchezo kwa ujumla sasa leo itakuwaje kwa wachezaji wote?
Hali ya mchezo iko vizuri. Kwa taarifa mimi kwa upande wangu ambayo nimemaliza kuipata, wachezaji wako vizuri. Wachezaji kweli wana hamasa, baadhi ya wengine nadhani wanaona hata mtandaoni wanavyokuwa na posti wanahamasisha, yani hata wenyewe wanahamasisha kama mashabiki wote wanaona. Kwa mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu kwa upande wa wachezaji tayari washatuhakikishia kwamba kila kitu kiko sawa. Yani wako tayari kwa ajili ya mchezo. Alafu kitu kingine ambacho sisi kilikuwa kinatuangusha Yanga, ujue kulikuwa na hali fulani hivi kama tushajiaminisha ubingwa. Ushaona? Sasa ile hali kidogo ilikuwa inatuathiri kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa sasa hivi kwanza viongozi, mashabiki, wachezaji wenyewe, yale masiala masiala au ile hali ya kujiweka kibingwa sasa hivi haipo. Yaani tunataka kabisa tuhakikishe kwamba tunaanza kukusanya point tatu za leo, tunakusanya na point tatu za Mbeya Kwanza, afu tunaangalia mbele ya safari na kuwaje.
Sasa hivi imeonekana pressure za kutoka kwenye ile hii, mmeipokeaje?
Pressure mpaka sasa hivi pressure ilikuwepo. Yaani pressure ilikuwepo. Yaani kitu ambacho naweza nikasema pressure kwa sasa hivi ambako imebaki sehemu ya upande wa mashabiki. Yaani upande wa mashabiki bado kuna ile hali fulani hivi kama wanaona na leo sijui tutatoa sare au na leo sijui labda tutapoteza kabisa. Lakini kitu ambacho mimi napenda kuambia mashabiki wenzangu wa Yanga, mechi ya leo ishaisha, ishamalizika. Ishamalizika kwa sababu kwa upande wa mashabiki wengine baadhi tumeweza kufanya mambo yetu, mechi ishaisha. Yaani ni kilichobaki ni dakika 90 ndani ya uwanja tu kukamilisha tu mchezo.
Leo ngapi leo?
Mayele kama kawaida, kwa sababu kuna watu wanajua, kwa sababu amekuwa na ukame ndani ya mechi kama tatu hivi, wanajua labda na leo itakuwa hivyo. Mayele anatia kamba mbili. Alafu baada hii interview hifadhi, baada ya nani ya mechi kuisha, njoo nione, ila Mayele anapiga goli mbili. Sijajua nyingine atakayepiga nani, ila tunashinda goli tatu. Lingine inaweza kuwa Fei au Saido.